Unapelekwa mahali kwenye huduma, unaalikwa mahali kwenye huduma, unawasumbua watu, unawasumbua.
Jesus Christ.
Muda wa kuhudumu unatakiwa uchukuliwe upelekwe kwenye huduma, wewe uko saluni.
Jesus Christ.
Unakuwa unainuliwa, unakuwa mpumbavu, unakuwa mjinga, umeinuliwa, umekuwa mjinga. Muda wa kwenda kuhudumu, watu wanakuja kukuchukua, uko saluni.
Unajifanya na wewe ni star.
Wewe jinga kabisa, jinga la ovyo.
Wewe ni star.
Muda watu wanakukaribisha kijijini, ukaambia hapa ndo kijijini kwetu, umeandaliwa chumba.
Unasema siwezi kulala.
Haya haya bwana, sisi hapa ni kijijini, hoteli hapa hakuna, lakini tumeandaa chumba hicho, basi hata umewekewa hapo just for 2 days or 5 days or 4 days. Unawasumbua watu mpaka hawana hamna. Wewe sitalala hapa mimi hivi, mimi kweli mnaniona mimi?
Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back. This is Hard Talk with Lillian Mwasha. I'm back in Tanzania. Very happy, very excited, and I give all the glory to God. Huyu Mungu ni Mungu mkuu sana, ameniwezesha kuwepo hapa na wewe nikiwa ninaongea na dada yangu Pendo Nkone. Ni Hard Talk na Lillian Mwasha. Dada Pendo bwana, niache kuzunguka zunguka sana, tumeongelea kuhusiana na Mungu wetu. Mungu ni mwaminifu, lakini hebu turudi duniani. Katika hili soko liloko, soko la gospel, kuna mengi sana yanaendelea. Kwanza ukaribu wenu katika gospel uko vipi? Kwa sababu sasa hivi ninaona, of course wewe umeanza muda mrefu dada yangu, muda mrefu sana, na unafanya vizuri sana. You are a star. Mungu azidi kukubariki, Mungu azidi kukunyanyua, ni kwa neema yake.
Kwa ajili ya Yesu tu.
Mpo pamoja, tukiongelea sasa gospel industry, mpo, are you guys together kama wana, kwa sababu ninaona kuna female artist wa gospel ambao wananyanyuka sana, ambao wanakuja kwa kasi. Je, wanawaconsult nyinyi watu wa zamani kutaka kujua inakuwa vipi? Sisi tuna kitu kinaitwa mama wa kiroho na baba wa kiroho. Mimi nina baba yangu wa kiroho ambaye amenitangulia, namsikiliza, ananisikiliza. Wewe una watoto wa kiroho ambao kwenye gospel wanakusikiliza. Maisha yenu katika ulimwengu wa gospel yako vipi? Kwa sababu dunia inawatazama.
No, we are not together.
Seriously?
Yeah, we are not together kwa sababu tuko tofauti, but kama wana issue zao, let's say makongamano ama matamasha, uzinduzi, unaalikwa tu kama kualikwa, kama mwalikwa.
Jesus.
Yeah, unaalikwa, but huwezi kuona kama kuna mtu anaweza akahitaji ushauri wako au akahitaji mwongozo labda wa kitu fulani. Hapana. Unajua ni vyema tu kusema ukweli kwamba waimbaji wa sasa wameingia kwenye kazi hii, let's say wanaweza. Wanaweza, yani anajua kila kitu. Yani anajua kile ambacho anakifanya na anajua njia ambayo, yani anaelewa vitu vyake, anakuwa amevipangilia. Kwa hiyo mimi kama mwimbaji wa zamani sidhani kama naweza nikamsaidia chochote unless kama mtu atakuomba ushauri ama hivyo, lakini sioni, isipokuwa tunashirikiana kwenye hizo event zao na nini, basi hivyo tu kwa kiroho safi tu, lakini sio kiivo.
Sio kiivo kabisa.
Sio kiivo.
Mwili wa Kristo, I'm thinking about the body of Christ. Mwili wa Kristo unasemaje kuhusiana na hili? Kwa sababu tunamwabudu unajua tuko katika kazi na bosi wetu ni mmoja, kwa lengo letu ni moja. Inakuwaje hapo sasa katika kuripoti kwa bosi mmoja alafu tunakuwa tuko pamoja?
Yaani hilo lenyewe sio hata kusema kwamba ni waimbaji tu hao ambao wanainuka kwamba wanakuwa na mambo yao na nini, hata wa zamani.
Hata wale wa zamani.
Yaani waimbaji kuwa na umoja ni kazi ngumu sana. That's why unaona hata tulikuwa tunajaribu kuomba watumishi wa Mungu wakubwa, tulijaribu kumwomba mtumishi mmoja mkubwa aweze kutukusanya.
Aliweza?
Alisema Mungu hajampa neno juu ya waimbaji.
Mwenyezi Mungu tusaidie.
Kwa hiyo ni kama tumetelekezwa fulani hivi, lakini alisema Na ni mtumishi mkubwa sana mwenye sauti ambaye tuliamini kabisa kwamba anaweza, tena wa kiroho kabisa, ile kile cha juu cha kiroho kabisa cha juu, na tulitegemea kwamba, mimi nilitegemea binafsi kwamba angeweza kutukusanya, hata akatuonya, akatukemea, akatuelekeza kama mpako mafuta wa Bwana, akatuelekeza kwamba nyie watoto piteni hapa, fanyeni hivi, fanyeni hivi, acheni hiki, mtaumia hapa, yani hivyo kutuonya tu, kutukemea.
wa Tanzania
Lakini
Kwa hiyo kwa ufupi hamna bosi, hamna muhimili. Kwa mfano kama okay, artist wa duniani wana BASATA, right? Wana ile kwamba unaenda na nyinyi mko chini ya BASATA pia, si ndio?
BASATA ni ya wote.
Ni ya wote.
Na tuna COSOTA pia ni ya wote.
Na COSOTA Ni ya wote. Kwa hiyo hatuna spiritual BASATA au spiritual COSOTA.
Hatuna spiritual BASATA wala COSOTA. Yaani watumishi wa Mungu ni kama wametutupa. Afu kutulaumu kumekuwa ni kwingi mno. Wametutupa, yani hatuonywi, hatuelekezwi, yani hivyo tunajiendea tu. Unaweza kumwalika mwimbaji akaja kanisani kwako akaja kuhudumu, umemwalika, lakini unamuona kabisa, mbona kama hajavaa vizuri, mbona kama hivi, lakini unamwacha anaondoka, umwambie kitu, umkemei, umfundishi.
Na huwezi kumuonya,
Yani unajua nini Mwasha? Mimi nakumbuka wakati nakuwa, mimi nimelelewa na bibi yangu, alikuwa anaitwa Margaret. Bibi yangu alianza kunifunza. Unajua bibi anapokulea tangu umezaliwa na unakuwa mbele yake anakuona. Alianza kunifunza kwanza, alianza kunichunguza kwa sababu hata nilipopevuka ni yeye ndo alikuwa ananifundisha kwamba sasa binti unatakiwa sasa umekuwa, umesikia, ananiongea na mimi ananifanya hivi, umekuwa sasa unatakiwa ufanye hivi, ananifundisha hivyo vitu. Nimejua hivyo vitu kupitia bibi yangu, unanielewa?
Nakuelewa dada.
Lakini pia kuna wakati akawa ananishangaa nina yani nikifunga, ananipa kanga, alikuwa anapenda nifunge kanga. Kwa sababu nilikuwa mwembamba sana, ananipa kanga nifunge napoenda kwenye mazoezi kanisani, kwenye kwaya, ananipa kanga nifunge, lakini ananichunguza mpaka ufungaji wangu wa kanga. Maana nilikuwa na tabia nikiifunga lazima niibane, halafu nikawa kila nikiifunga lazima nigeuke nijiangalie nyuma.
Kumbe je, akagundua hapa I have to do something mapema.
Akaniambia legeza hiyo kanga, ananiambia kwa kilugha chetu sasa sisi wa Kigoma.
Wa Kigoma wakuelewe. Hebu sema Kigoma wakuelewe. Ehe. Ehe.
Sinakuwa nimejifunga hii hivi, ananiambia ambulwa mwenda na naivua, ananiambia ngomba wambale neza igigwa ngaha, yani sogea karibu yangu. Yeye sasa ndo ananifundisha namna ya kufunga hiyo kanga, ananiambia kabisa ambarantia, yani vaa hivi, umwana umukobwa hagombegwa yambale ntia, mtoto wa kike unatakiwa uvae hivi. Ananichomekea na kanga kabisa, ananifundisha mpaka namna ya kutembea unapokuwa mbele za watu, unapotembea usijitupe tupe tu, unajitupa tupa tu, ukienda wita ukienda unaona eh? Ananifokea, ananiambia lazima ujikusanye, mtoto wa kike unapotembea ujikusanye na utembee kwa staha, kwa kujistahi. Yani hivyo vyote amenifundisha mimi. Kwa nini nimeanzia huko? Nimeanzia huko nikupe huu mfano ili unielewe nachoenda kukujibu.
Ndio.
Ili uwe mwimbaji anayefaa kwa kazi ya Mungu, unahitaji kwanza kufundishwa, kuelekezwa, kukemewa, kuonywa.
Safi.
Biblia inasema mwana nimpendaye humuonya na kumrudi.
Kabisa.
Hilo neno la Mungu.
Yes.
Na Mungu anawezaje kukurudi? Anapitia watu pia, anaweza kutumia watu.
Yes.
Mwasha, Mungu anaweza kukutumia wewe kunionya mimi.
Kweli. Very true.
Sasa swali, niko tayari kuonyeka au mimi ni mwamba?
Hapo sasa.
Yaani najua kila kitu. Sasa ndo unakuta nikirudi kwenye point, watumishi wa Mungu wapo kweli, wakubwa, wenye nguvu ya Mungu. Haya tunaweza kukusanyika, tukikusanywa tutakusanyika, tukionywa tutaonyeka, au ndio tunafanyaje?
Hapo sasa.
Kwa sababu kuna karoho fulani Kabaya huwa kanaambatana na mtu anapoingia, anapoanza kuinuliwa, karoho fulani kakuona kwamba wewe mtu fulani hivi, utaniambia nini?
Ni mbabe, Na hamna mtu anakuambia
Nikifanya tu watu shangwe, nikisema tu haleluya, watu umati wote huu unaniheshimu. Why you?
Mi nafikiri tungetumia platform hii, dada yangu Pendo, kuongea na Tanzania. Nashukuru sana Mungu kwa ajili ya BASATA na COSOTA kwa kazi kubwa wanayoifanya kukutanisha artist, lakini sasa spiritual life is a bit different. Yani spiritual life mi naona iko tofauti kidogo na dunia, umenielewa? Kwa hiyo ndani ya BASATA huko huko nafikiri kulikuwa kuna muhimili wa kusimamia spiritual, yani because sasa kama mmeshaenda kwa mababa wa kiroho wamesema hawana neno, I don't know, Dapendo, unaonaje kama tukiongea nao tuombe kuwe kuna power fulani, kuna muhimili fulani ambao utasimama kwa ajili ya watu wa Injili?
Sasa unajua tunaweza tukawaomba kweli wakatusaidia, lakini kuna watumishi ambao wanaweza wakawa na sauti ya kuongea na waimbaji.
wakaanzisha hiyo
Mwasha,
Rakamasanda Mayekorabasanta.
Mungu atusaidie, kwa sababu kinachotuangusha sisi, kinachotuponza ni kiburi na roho ya kujisikia. Yaani kale kakibali tu kakuona umekubalika mahali
Ka superstar. Superstar una spirit ya ajabu sana.
kana kuingizia kiburi cha kuona kwamba nobody can tell you anything.
Anything.
Hakuna mtu anaweza kukuonya, hakuna anaweza kukaripia. Unakuta tu mtu kabadilika, alianza huduma vizuri, lakini baadaye unakuta yani amekuwa na kiburi, amekuwa ni yani, mi sielewi.
Sasa tukiwa na viburi hivyo, dada Pendo, nikuulize,
Unapelekwa mahali kwenye huduma, unaalikwa mahali kwenye huduma, unawasumbua watu, unawasumbua.
Jesus Christ.
Muda wa kuhudumu unatakiwa uchukuliwe upelekwe kwenye huduma, wewe uko saluni,
Jesus Christ.
Unakuwa unainuliwa, unakuwa mpumbavu, unakuwa mjinga, umeinuliwa, umekuwa mjinga. Muda wa kwenda kuhudumu, watu wanakuja kukuchukua, uko saluni, Wewe jinga kabisa, jinga la ovyo.
Unajifanya na wewe ni star. Wewe ni star.
Muda watu wanakukaribisha kijijini, ukaambia hapa ndo kijijini kwetu, umeandaliwa chumba.
Unasema siwezi kulala.
Haya, haya bwana, sisi hapa ni kijijini, hoteli hapa hakuna, lakini tumeandaa chumba hicho, basi hata umewekewa hapo just for 2 days or 5 days or 4 days. Unawasumbua watu mpaka hawana hamna. Wewe sitalala hapa mimi hivi, mimi kweli mnaniona mimi ni kweli. Biblia inasema mwenye anayestahili heshima apewe heshima.
Apewe heshima yake.
Ni kweli, lakini angalia na yale mazingira ambayo umeitwa kule, unasumbua watu. Kuna watu wanasumbua watu, Mwasha.
Inauma, inauma sana.
Watu wanalazimika kukufuata mbali, maana umekataa kulala pale just for 2 days or one day, lakini umesumbua watu mpaka wamelazimika kwenda kutafuta sijui wapi huko ili wakuhifadhi wakuweke kule, ndo huo unakuja kuhudumu. Hata hicho chenyewe unachokihudumu hata watu kukipokea kinakuwa kimepungua nguvu.
Inakuwa
So watu wanasumbua, kiburi, kujisikia, kujiinua, yani kujiona wewe ndio wewe. Mwasha, kuna mambo mengi sana kwenye. Kwa hiyo nikirudi kwenye pointi yangu, sio wote, sio watumishi wote ambao unafikiri wanaweza wakapata kibali kuongea na sisi manguli.
Yani Mungu atusaidie, maanake sasa yani na umeongelea Mungu atusaidie.
Manake Hata ukiwapa BASATA COSOTA sawa, wao watafanya kama kazi na watafanya wanavyoweza kufanya, watatuwekea hicho kitengo cha tupate siku za mikutano yetu, hata kama ni mara tatu kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka, mtumishi wa Mungu aje aongee na waimbaji sawa, lakini sio, haitafanana kama ile ya watumishi kutuhurumia na kutuweka chini na kutuambia ninyi mnakosea hapa, kutukemea na kutuelekeza. Yani manake kiburi, kujiinua vimetawala sana. Manake sasa hivi ndo kama unavyoona, kuna mtu unaweza ukamwambia tu hiki sio kizuri, mama anakununia miaka 3.
Huyo ni mtumishi mwenzio.
Yani hicho hiki hapa sio kizuri, njia hii hapana, badilisha. Miaka 3 Mama yangu mimi, kuna kitu fulani niliwahi kuongea kwenye mtandao, ni miaka imepita kidogo, nafikiri watu wanaweza kukumbuka.
Amwongee.
Kitu fulani tu cha kilichokuwa kinahusu mambo ya divorce, divorce, divorce. Kwa upande wetu zilikuwa ni nyingi kama karanga. Nikasema tu niliongea tu kiroho safi, kwa kuwafundisha tu wenzangu, kwa kutiana tu moyo kwamba jamani, basi huu upande tumelaumiwa sana, tujiangalie na sisi hivi. Mama yangu, mama yangu we.
Ulirushiwa mawe mpaka
Waliitana mpaka waliokuwa hawasemeshani ilibidi wasemeshane kwa muda.
Kwa ajili yako.
Nakwambia hivi, maana ninashambuliwa sasa. Nilishambuliwa, nilipigiwa simu, Unashambuliwa, unapigiwa simu, mtu anakushambulia kabisa.
This is painful.
Mpaka sema na wewe. Ndugu zangu hawatakagi mambo mengi, waliniambia tu kwa kuwa wenzako hawakulifurahia hilo, liache na uwaombe radhi.
Kwa ulirudi ukaomba radhi?
Ilibidi nirudi tena online.
Oh no.
Nikaandika pale nikasema niliongea kwa nia njema, lakini kwa kuwa sijaeleweka na limeleta taharuki, limeleta shida, naombeni mnisamehe na sitafanya hivyo tena.
Naomba unisamehe.
So mi siwezi kurudia tena.
Mungu, yani Dapendo mbinguni.
Nafikiri inahitaji mtu mwenye mafuta makubwa zaidi yangu mimi. Mungu ampe neno la kuongea na watumishi, waimbaji, na sio waimbaji tu,
Hata watumishi, hata wahubiri sisi,
hata watumishi tu wengine, watu, yani kwa ujumla tumevamiwa.
Kuna kitu nilikiona Dapendo, na sio siri kwa sababu ilikuwa mtandaoni, na nitakuuliza leo. Ulikuwa kwenye stage moja na ulikuwa unaimba, yani ilikuwa ni watumishi wawili wa Mungu, powerful women of God. Wewe na Christina mlikuwa mna, I think mlikuwa mnaongea kitu, and then Christina, mtumishi Christina akaja akaongea kitu, alikuwa ni kama anatetea sehemu fulani. I don't remember very well, lakini uzuri ni kwamba my team itachukua hicho kiclip na kukiweka, and then wewe ukaja it's like kama ulisawazisha hivi au ulinini pale, and then of course ikaonekana sisi wa rohoni tukajua kwamba hapa there's something, yani there's A and B, sijui unanielewa. What really happened, if you don't mind talking about it, kwa sababu ni kitu ambacho kipo mtandaoni. Ilikuwa nini? Na nyinyi ni nguli, yani nyinyi ni powerful women of God. I honor both of you, nina salute mafuta yenu vibaya mno. Ni kitu gani kilitokea pale ambapo mlionekana kabisa kwamba hapa kuna utofauti kati ya Christina na Pendo? Najua
Huwa sipendi sana kuongea kuhusu mambo hayo, lakini mi sijui sana huko. Lakini niseme tu kwamba kuna kitu ambacho Christina yeye alikuwa hakijui. Yeye alikuwa hakijui, ila mimi nakijua.
Nakuelewa.
Nakijua kwa sababu mimi nimemuombea Martha Mwaipaja kabla hajawa mwimbaji, hajainuliwa.
Yes.
Na tukio hilo lilifanyika kanisa la Buguruni Mnyamani, ambapo Bishop John Bagenyeka wa pale kanisa la Maisha ya Ushindi alikuwa ndo alianzia pale Buguruni. Na nafikiri hawa watu walikuwa ni washirika wake pia. Huyo Martha pamoja na familia yake yote walikuwa wanashiriki pale.
Ndio.
So miaka ile wakati mimi nahudumu pale, Mungu akanisemesha kitu kwa ajili ya Martha.
Ndio.
Akiwa amekaa katikati ya washirika.
Alikuwa sio mwimbaji by that time.
Kawaida kabisa.
Jesus.
Kawaida kabisa. Hali ya chini kabisa. Mungu akanisemesha kitu kwake. Nikamwita, nikampa ujumbe wake kwamba Mungu mbele ya kanisa.
mbele ya watu, Asante Yesu.
Mwasha, sijuaji kuongea uongo.
Asante Yesu. Nakujua dada Pendo.
Yani naongea kilivyokuwa. Nikamwita katika mambo ya roho sasa, nikamuombea Na nikampa ujumbe wake kutoka kwa Mungu kwamba Mungu amesikia kilio chake na atakwenda kumuinua.
Jesus.
Nikamweleza maagizo ambayo anatakiwa afanye, unyenyekevu na kumsubiri Bwana, lakini wakati wake Umefika.
Unakuja.
Umefika.
Umefika, okay.
Akatoka pale mbele kanisani Buguruni kwa John Saidi, nikamwombea, alilia sana, nikamkumbatia. Waliokuwepo ni mashahidi, wanajua hilo.
Na kipindi hicho hakuna mambo ya kurekodi, kwa hiyo hatuna evidence ya record, yeah.
Ilikuwa ni ilikuwa kawaida. Baada ya pale mimi nikawa nimemaliza, unajua mambo ya Mungu yakija yanakuja hivyo na yanaisha hivyo. Basi kwa hiyo kwa kifupi ni kama mwanangu kiroho.
Nakuelewa.
Nikirudi kwenye point, yalipotokea ya kutokea, Yalipotokea hayo yaliyosikika, mama yake mzazi akanitafuta, akaniomba niongee naye kujua ni nini kilichomtokea.
Kati ya yeye na dada yake. alikutafuta,
Lakini pia mama yake mzazi akaniomba niongee naye baada ya kujua, yani nitakapokuwa nimeongea naye basi nijaribu hata kuomba naye.
Ndio.
Ukiacha hapo sasa, mdogo wake Akanipigia simu akaniambia hali wanayopitia katika familia na nini na nini, na ukumbuke wote wanakuja kwangu kwa sababu mimi baraka ni kama ilipitia Ehe.
Beatrice. kwako.
Sasa mimi kabla sijampigia yeye kuongea naye, si kama unanielewa, si kama kuna kitu unajifunza.
Nakuelewa vizuri sana. Yani deep than you know. Kabla hujampigia mama amekuongea, Na dada akakupigia.
Mama kaongea, mama ameongea, niongee.
Yes.
Dada ameongea, Mdogo wake ameongea, anasema naomba utusaidie kuongea na dada, kuna moja mbili tatu, kama hivi tu unavyoweza kunipigia wewe simu
Uongee. Kabisa.
Kabla sija, yani nimesema kwamba Leo nitaongea naye kesho labda.
Nitamuongea naye labda kesho.
Mdogo mtu sijui kilitokea nini, akampigia simu dada yake akamwambia Upendo anataka kuongea na wewe.
Oh my God.
Mama Upendo anataka kuongea na wewe. Kwa kabla hata sijapiga simu, Matha akanipigia simu. Akaniambia, ehe, shikamoo. Halo, shikamoo.
Marahaba.
Mi Matha hapa, nimesikia una ujumbe wangu.
My God. Okay.
Nimesikia una ujumbe wangu, unataka kuongea sijui na mimi, sijui unataka kuongea na mimi. Nakusikiliza.
Oh. Yeah.
Kama nimeongeza neno, Mungu anihukumu hapa. Nikamwambia, nitaka kuongea na wewe kweli. Maana kuna vitu niliongea na mama na dada pia akaniambia, mdogo wako pia akaniambia, nikasema ni vizuri tuongee. Akaniambia hivi, wewe unataka kuniambia nini?
Oh my God. Nakuelewa. Yeah.
Mama yangu mwenyewe hawezi kuniambia kitu. Mama yangu mwenyewe, wazazi wangu mwenyewe wamenishindwa. Wewe utaniambia nini wewe? Maanake hivi ninavyokuambia ndio alivyokuwa ananifokea Kwenye simu.
Hapo ni kwenye simu.
Ananifokea. Akanifokea na akaniambia, wewe unaendelea kunifuatilia, wewe endelea tu kunifuatilia fuatilia. Sijui kama unaelewa.
Na huyu ni Mungu alikutumia wewe kama chombo kuona alichokibeba. Then
Waliokuwepo pale kanisani ndio wanaelewa ninachokisema, maana wewe ukuwepo, Ila ilikuwa ni kanisani.
Sikuwepo. Sawa.
Wewe endelea tu kunifuatilia fuatilia, wewe utanijua mimi ni nani, nitakupoteza wewe. Hey, hunijui wewe.
Alikuwa anaongea labda kwa hasira.
Mi sijui alikuwa amekasirika nini, sielewi. Lakini kwa kifupi nilipata kichambo kilichotakata.
Alafu wote
Sijafikisha ujumbe, nikamwambia basi sawa, samahani. Usinifuatilie kabisa, wewe achana na maisha yangu kabisa. Wazazi wangu wenyewe wamenishindwa, wewe utaniweza? Na kuuliza wewe utaniweza? Akanifokea kabisa.
Sikutaka kuyaongea haya, nimeongea kwa sababu umeniuliza.
Nimekuuliza, Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kuna kitu Christina alikuwa ni kama alikuwa hakijui.
Sasa ndio ulivyokwenda kwenye stage kurudi,
Sasa mimi nimeshakomeshwa huku, nishatishiwa na maisha.
Ushachambwa. Sawa.
Wewe pale madhabahuni unaniletea tena zile nani we.
Kwa sababu Christina hivi alisimama, alikuwa anajaribu kuconnect, kutengeneza. Maana Christina ni kama alisimama akawa anatengeneza kwamba tuwe wamoja, sijui nini nini. Yes.
Mimi kiukweli nisingeweza kuongea jambo lolote pale kwa sababu tayari nishachimbwa biti huku kwamba wewe endelea kunifuatilia nitakupoteza. Manake kuna vitu mtu anaweza kaongea ukasema hivi ni huyu kweli au ni lakini ni kama yani alinitishia maisha kwamba nikiendelea kumfuatilia atanipoteza.
Nimekuelewa, pole sana.
Halafu wewe unaniletea tena ile pale unaniuliza si nini ni wewe. Wewe nani hapendi kuishi? Halafu sasa jambo lingine unaponiuliza kwamba inabidi tuna nani nani wewe yani unaleta mambo ambayo kwanza ilikuwa zamu yangu kuimba, afu wewe unakuja afu unakuja unaleta, anasema Senga unaleta mvurugo. Unaleta mvurugo pale. Yani ni kama
No, nafikiri Christina alikuwa anajaribu kutengeneza, aliona ndio platform.
Ni platform ndio.
It's a good platform to make people connect.
But ndio maana nilikwambia there is something she didn't know kwamba kuna vitu vilitangulia.
Yeah, alikuwa hajui. Kweli.
So that's why unaniona mpaka leo nimekaa kimya kwa sababu sitaki kuongelea hayo mambo. Sasa unaniuliza mimi nisemeje sasa? Ndio maana nikasema kama kuna mahali hapajakaa sawa, basi sibeta kutengeneza, kwa sababu hata mimi nikikosea ninaonywa. Kuna wakati nilikuwa napaka vipodozi, nilionywa, nafokewa kama mtoto, nikaonywa na nikakubali.
Na baba.
Nikakubali. Lakini sio hivyo, kuna mahali pengine nilikwenda kufanya kazi ambayo jamii hawakupenda, hawakupenda kabisa na wakaniinukia.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Ilibidi nishuke, ninyenyekee, niombe msamaha ili amani ya Mungu ipatikane.
Uombe msamaha.
Watu wa Mungu.
Tena kwenye hiyo nitakuuliza. Hilo ni swali lingine ambalo nimepanga kukuuliza, lakini kabla ya kwenda katika ile madhabahu uliyokwenda, mkiwa ni watoto sasa, wewe ndio mama sawa, ni dada wa Martha kwa mfano, na kimetokea kilichotokea, ulipeleka back to baba, kwa sababu baba at the end of the day baba ndio kila kitu. Nikiongelea baba naongelea Jehova. Yeye ndio kila kitu, yani yeye ndio baba yetu na yeye ndio alikupa ujumbe, sawa. Ulirudi kwa baba kumweleza yaliyotokea, na je, umeshajaribu kutengeneza na Martha labda, kwa sababu at the end of the day she's your daughter, like mnaweza mkagombana na nini, but ni mtoto wako, na mtoto akinyea mkono haukati. Tunafanyaje kwenye hilo?
Niseme tu ukweli kwa sababu kwenda kuongea na Mungu lazima uwe niwe nimekubali kuongea na wewe, umenipa nafasi, tumeongea, ndio nijue ni nini naenda kukuombea kwa Mungu.
Baba hujaenda. Nimekuelewa.
Lakini sasa hata kukupigia sijakupigia, wewe umenipigia na kichambo juu. Lakini ukumbuke kwamba nilitaka kumpigia simu sio kwa mambo ya nje ambayo watu wamesema, ni mambo ya ndani ya familia, kupitia kinywa cha mama mzazi Na cha dada.
Ni kweli. Na dada.
Nikaona nisipuuze. Mwasha, mtu anakujia anakwambia mimi nina tatizo na ndugu yangu, mwaka huu wangapi, mimi nampenda ndugu yangu, naomba utusaidie, natamani kuongea na ndugu yangu. Unanielewa?
Nakuelewa dada.
Wewe huwezi kumpuuzia.
No.
Inabidi umwambie sawa, ngoja kwanza nitalifanyia kazi. Kabla hujalifanyia kazi, anakupigia mtu akwambia, unasema uitaka kuniambia nini? Hata hujasema kile ulichotaka kuambia.
Yeah, walikukata maini.
So niliisha, niseme tu kweli, niliisha na sikuwa na neno la kuongea tena juu yake. Ni kweli nitaka kumpigia simu kwa mujibu wa ndugu zake, kuongea naye ili sasa nijue. Ndio maana unaona mimi naruka ruka tu kwa sababu sijui mnapoongea mambo hayo, mi sijui kwa sababu sijapata nafasi ya kuongea naye akaniambia kwamba mimi mama nilipitia moja mbili tatu, ndio maana ikawa hivi. Basi hata angenipa nafasi ya kusema labda nisubiri nimpigie ili tuongee, umenielewa? Lakini nafasi hiyo sikupata. Moja kwa moja Na kilichofanya mimi niruke na kukaa mbali ni hiyo kutishiwa maisha.
Of course, hiyo.
Kwamba yani wewe endelea tu kunifuatilia.
Lakini na uhakika kabisa hakumaanisha, kwa sababu hana huo, yani hana hiyo roho.
Me, I'm not sure, Mwasha.
I don't think Martha can do that.
Hey, in this world.
Guys, In this world I know.
In this world. Yeah, no, no, no. Stay far
From anybody ambaye anakuthreat.
Kabisa, stay far. If somebody hataki umfuatilie, just stay far. So alivyonionya hiyo moja, hiyo moja ilitosha, nilimuelewa. Kwamba kaa mbali na mambo yangu.
Kwa mpaka leo, mpaka leo muongee.
Chana na maisha yangu.
Na ndio hicho kilio ambacho ninacho na ninaumia sana kwa wewe unayenitazama.
Niseme tu ukweli.
This is a Erobo Sandarabako. Kipindi kile alikuwa na Daudi, kwa kuna Daudi ambaye Mungu alikuwa anazungumza naye na Daudi anakuja anatuelezea, kuna kina Musa ambao walikuwa anawapeleka wana wa Israeli, anaongea na Musa, anaambia Musa, sikiliza, nenda kawaambie watu wako, na watu wakimsikiliza Musa wananyamaza, like Musa ameshuka mlimani anaongea. Sasa hivi tunahitaji, nafikiri tunahitaji hicho kitu dada Pendo, tunahitaji Musa wa kipindi hiki au Elia wa kipindi hiki ambaye hata akikohoa watu wote tusimame tuseme.
Ndio hicho ambacho nilikuwa ninakwambia kwamba we need, yani hapa wala tusiingize serikali.
True.
Hebu tuiache ipumzike kwanza, serikali ifanye mambo yao. Sisi kwanza, sisi wa Pente, sisi watu tunaolitaja jina la Yesu Kristo, tunahitaji mzazi wa kiroho, tunahitaji wazazi wa kiroho wa juu ambao wanaweza wakitukusanya, yani watuhurumie tunapotea, watuhurumie tunapotea, wasio wa binafsi, wasiji, sijui nisemeje, wasitutupe tunapotea, hatujui vyote, wasitutupe.
Shako Na wapo
Bado tunahitaji maelekezo, tunahitaji kuambiwa, tunahitaji kuonywa, tunahitaji kukemewa, tunahitaji kukaripiwa. Basi watufanyie hata kama ni mara mbili kwa mwaka, watupe mikutano mikubwa ya waimbaji, mikutano mikubwa. Hili ni wazo mimi nalileta. Tunahitaji mikutano mikubwa, hata kama ni mahali tutasema tutaweka kambi waimbaji, tutakuwa na siku 2 au 3 za waimbaji kupikwa,
Asante Yesu. Kuelimishwa, kuelekezwa.
Mbona Wamasai wana kitu kinaitwa jando? Ni jando ni nini?
Yes, ni jando, jandoni unaenda unafundishwa.
Wanaenda kabisa porini huko jamani. Mbona mwali akitaka kuolewa inabidi awekwe ndani? Hata mimi niliwekwa ndani. Unafundishwa hivi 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 hivi, unaelekezwa. Hata kwenye huduma pia, Mwasha.
Nafikiri simame Mungu atende, na Mungu anatusikia hapa. Asimame mtu mmoja ambaye atakuwa na nguvu, akikunyoshea kidole kwambia utakufa, ni kweli unakufa. Yani si unanielewa? Yani kuna ile, yani may God ampe mtu mmoja power ambaye akisimama akampigia simu Lilian Mwasha kumwambia Lilian Mwasha acha, Lilian Mwasha akakomaa, tuone kitu kinatokea. Sio unanielewa? Kwa sababu hatuna, I don't know, maybe that.
Mi sijui kwa sababu
Maybe that. Ili kuwa na uoga.
lazima pia ukubali, kwa sababu you see, kama ulivyokuwa umeniuliza swali kwamba mimi nimeyasikia kwa watu, lakini sio tu kuyasikia, nimeelezwa na ndugu yako wa karibu.
Yes. Yeah. Yes. Wa damu. Yes.
Sasa mimi najipanga kukutafuta ili tuzungumze, basi nijue kwamba imekuwaje. Sikuhukumu na wala sina uhakika kwamba ni kweli, sina uhakika na wala sijui kwamba ni kweli. Mi nataka nikutafute tu tuongee kama mtu na mwanae wa kiroho. Tayari umeniwekea ukuta.
Ukuta.
So hata sisi, hata kama tunahitaji hao watumishi wa Mungu, kwani wanatukataa watumishi wa Mungu wakubwa? Wanatukataa, hawataki kutuita, hawatuongeleshi.
Wanaita wakati wanahitaji kuimba.
Mimi nahuzunika sana.
Lakini unajua pia kitu kinachoniuma, tunaenda kwenye break. Kitu kinachoniuma ni haya yaliyotokea. Parapanda ikilia, nyie mtaingia mbinguni? Yaani tunahubiri haya mambo, tunayaongea, inabidi tusamee, inabidi tuwe salama, inabidi tuwe sawa.
Tutaingia mbinguni.
Mbinguni tutaingia.
Mimi nitaingia mbinguni kwa sababu nilishasamehe na nilishaachilia, sina mzigo. Hata hapa nimekujibu kwa sababu umeniulizia, ila sio mimi nimelileta, ila kwa sababu uliliona na umeniulizia, imebidi nikuelezee na nikakwambia kabisa kwamba kuna kitu ambacho labda mtumishi mwenzangu Christina alikuwa akijui, ikabidi yani hata yeye hapa ninapoongea na yeye amejulia hapa ninapoongea, kwa sababu nobody anayejua zaidi ya kanisa la Maisha ya Ushindi la Bishop John Bagenyeka.
Nimeuliza. Ndio. Ndio. Yes. Yeah. Ajue.
Wananitaga nabii, wao wananitaga nabii, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu tu, nabii no.
It is well, ni nabii.
Kwa hiyo Nimesema kwa sababu umeniuliza.
Yeah. Ni kweli.
Na mimi niseme tu ukweli kwamba mimi nimeshasamehe, sibebi mzigo wowote wa mtu moyoni.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Hata kama labda atakuja, let's say atakuja mtumishi fulani ambaye anaweza akasema ninyi labda niwakutanishe muombane misamaha, Mia mno.
Uko sawa, uko tayari.
Yaani mimi sina shida.
Amen.
Sina shida kabisa kwa sababu ni vizuri kuachilia na kusameheana.
Mtumishi huyo naomba Mungu anitumie niwe mimi. Nitawakutanisha. Naomba Mungu anitumie.
Hamna shida Mwasha.
Hallelujah. Hallelujah.
Hamna shida, Mungu ni mwema.
Naomba Mungu anitumie tufanye.
Yeah, Mungu ni mwema.
Kwa sababu Martha pia ni mdogo wangu.
So nilichofanya mimi nikamwambia tu siku ile kwamba basi naomba unisamehe.
Yeah.
Unasikusamehe nini wewe, toka hapo. Yani ilikuwa
Are you serious, dada? Alikujibu hivyo?
Yeah.
No, okay. We'll pray. It should be hakuwa sawa.
Yeah. Yani unajua ilikuwa mbaya.
Hakuwa sawa. Sababu mimi Martha namjua.
Unajua ilikuwa mbaya.
Yeah.
Ilikuwa mbaya. Yeye mwenyewe nina uhakika kwamba huwa kuna wakati akikaa mahali anajiuliza, hivi ni mimi nilimtukana huyu mama au ni nini?
Anakumbuka ile conversation.
Yani lazima anajiuliza.
Kuna kitu alikuwa anapitia lazima.
Kwa sababu sasa unanitukana, sijakwambia chochote wala sijaanza hata kuongea tayari. So aliponiambia tu kwamba hata wazazi wangu wamenishindwa, wewe utaniweza? Na kuniambia kwamba we endelea kunifuatilia, endelea tu.
Hapo hapo dada.
Sasa unaona wewe ni mtu mzima, ni mama, mtoto mdogo anakunyoshea vile, alafu anakuambia endelea tu kunifuatilia, nitakupoteza.
Yeah, naumia, yeah.
Sasa mtu anapokuambia atakupoteza, hiyo ni mbaya sana.
Hakumaanisha. Hakumaanisha, hakumaanisha.
So nikaona mimi na maonyo yangu na kila kitu, basi nibaki navyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi of course mimi sitakaji kuviongelea.
Martha. It's okay. It's okay, my darling. Martha Mwaipaja, you're my little sister. I love you so much. And I know most of the time kuna vitu watu tunasema, tunafanya pasipo probably kujua intention au results za yale tutakayoyazungumza, na najua ulikuwa maybe uliongea kwa sababu una maumivu na mimi ninakujua, so I will look for you. Naomba unipatie chance ya kukutafuta, kuongea na wewe. And you know I love you, right? So I will look for you ili tuweze kukaa na dada yangu, mama yako, dada Upendo, tuyasuluhishe haya na najua yatakwenda kwa sawa. Kumbuka this is Hard Talk, tunaongea mambo mazito sana ambayo mwanadamu unaweza usio unayajua, lakini ni platform ya kusawazisha vitu pia ili uweze kuvielewa. Ninakwenda kunywa maji, nikirudi nina maswali. Nimekwambia nimekuwa nikimtafuta dada Pendo kwa muda mrefu, simpati. Leo I am gonna ask her a lot of hard questions ambazo nilikuwa nazo na nilikuwa sina jibu, na najua wewe umekuwa unajua hakuna kitu kinauma kama watu wanakuwa wanaongea hii mambo ya kuongea ongea kuongea ongea, unakuwa una maswali alafu una majibu wewe mwenyewe, inakuwa ni mbaya. Kwa hiyo tunasawazisha because we carry the body of Christ and we want to be clean. I love you so much. We'll be right back. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.